Sasa leo tunazungumza kupata uhakika juu ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kupata uhakika juu ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kupata uhakika juu ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Ijumaa nilisema mambo muhimu tunayoyapata katika kufa kwa Yesu Kristo. Wale wanaokumbuka, wale waliokuwepo wanakumbuka vizuri. Tulipata kupata ukuhani wa watu wote. Lakini pia Yesu Kristo kuondoa nguvu ya mauti iliyokuwa imetushikilia tangu anguko la Adam. Tulitoka huko, wanaokumbuka kwamba Yesu katika kufa kwake aliondoa nguvu ya mauti. Na hule tuliangalia sana, aliondoa nguvu ya mauti. Sema amina. Bwana asifiwe. Maana Adamu alipoanguka mauti ilipata nguvu, kwa wale wanaojua. Sasa kuna aina ya mistari ambayo nilikuwa sijapitia, naomba nipitie kidogo. Tulisoma Injili ya Mathayo 27:50 mpaka na kuendelea, lakini pia tulisoma Hosea kwa wale waliokuwepo, Hosea mlango wa 13 mstari wake wa mlango wa 13 mstari wa 14, amemeza mauti na hivyo. Lakini nataka leo tusome Isaya, Nabii Isaya mlango wake wa 25, Isaya 25 mstari wa 8 na wa 9. Mistari ambayo naipenda sana kwa ajili ya kuonyesha tu nguvu ya mauti Yesu amemaliza. Bwana asifiwe. Isaya 25 mstari wake wa 8, amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiyo Mungu wetu, ndiye Mungu tuliyemgoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemgoja, na tushangilie na tufurahie wokovu wake. Tunaposema Yesu Kristo amefufuka, si ndio? Yesu Kristo amefufuka, haleluya, si ndio? Tunaposhangilia, unajua pozi letu lilitakiwa libadilike. Kuna kitu kinapungua. Tangu mwinjilisti aliposema, nikaangalia nyuso za watu, nikasema bado hawajajua. Laiti tungejua kuna kitu kinaumbika kwenye ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Cheki, akasema hivi, amemeza mauti hata milele. Maana yake ile nguvu ya kufa kwa Yesu ilienda ikafyonza nguvu ya mauti iliyokapa imepata uhalali juu ya mwanadamu. Sasa nini kilichoendelea baada ya pale? Akasema hivi, nani ndani ya mstari mmoja tunapata vitu fulani fulani. Anasema amemeza mauti hata milele, na Bwana atafuta machozi katika nyuso zote. Hujaelewa, ungempigia Yesu makofi. Bwana asifiwe. Cheki, amemeza mauti. Nabii anaona miaka mingi Yesu anakuja, na anapokuja sio hata amemeza mauti. Alipomeza mauti haina nguvu tena hata milele. Na akasema hivi, na Bwana atafuta machozi katika nyuso zote, na iwe kwako katika jina la Yesu. Sijui ni nini umelia. Unajua katika mstari mmoja tunapata mambo matatu ya haraka haraka. Jambo la kwanza, nguvu ya mauti imemezwa. Yaani ile Yesu kufa, ile tu amekufa, amemeza mauti. Jambo la pili, anaenda anatafuta nyuso za wanaolia. Alafu anafika mahali anasema hivi, atafuta machozi katika nyuso za watu wote. Sijajua mauti ilisababisha ndoa kufa, mauti ilisababisha uchumi kufa, mauti ilisababisha watoto wakaharibika, mauti ilisababisha kila siku unaumwa, mauti ilivuruga mfumo wa maisha yako, ikakupeleka kwenye machozi. Ilipokupeleka kwenye machozi, Yesu tu sio tu atabakia kuondoa mauti, anaondoa mauti alafu anatafuta wanaolia kwa ajili ya ndoa, wanaolia kwa ajili ya afya zao, wanaolia kwa ajili ya watoto wao, wanaolia kwa sababu ya kazi zimeharibika. Anatafuta mmoja baada ya mwingine.
alafu anafuta machozi yao. Leo kuna siku ya kufutwa machozi katika jina la Yesu. Sio tu kunaondolewa mauti, anafuta machozi katika nyuso zote, na iwe kwako katika jina la Yesu. Sijui ni nini kilichokuliza, lakini ninachoamini Yesu anafuta machozi katika nyuso zote. Anasema Bwana atafuta machozi waliolia, kaa mkao wa kucheka, machozi yatafutwa, machozi yatafutwa, machozi ya madeni, machozi ya kulizwa na mume, machozi ya watoto kuharibika, machozi ya uchumi kuharibika, yatafutwa katika jina la Yesu. Naye atafuta machozi katika nyuso zote. Geukie mwenzako mwambie machozi yako yatafutwa. Bwana asifiwe. Amina, amina. Jambo la tatu katika mstari huo, nataka nikuonyeshe tu jambo la tatu. Hiyo ni siku ile ya Ijumaa. Bwana asifiwe. Bado namalizia ile siku ya Ijumaa, alafu nakuja siku ya leo. Bwana asifiwe. Cheki kitu kilichotokea. Akasema hivi, mstari huo akasema hivi, atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Sijajua ni nini mauti ilipoingia ikakuliza kiasi kwamba unapotembea unaona aibu, unaona kuvuliwa nguo, unaona kudhalilishwa. Wanasema mama gani huyu, ndoa yake imeharibika, mama gani huyu, watoto wake wameharibika. Unasikia aibu, unasikia kujificha, unasema niupeleke uso wangu wapi? Baada ya kufa machozi yanafutwa, baada ya machozi kufutwa aibu inaondolewa. Yesu aliaibika ili sisi tusiaibike, naye ataondoa aibu ya watu wake. Walitudharau, walitubeza, walituona kama Wakristo tuliopoteza ramani, watu ambao kama Mungu wao amewaacha, lakini hatujaachwa, hatujaachwa. Yesu wetu yupo, naye ataondoa aibu katika nyuso zote, ataondoa aibu ya watu wake katika ulimwengu wote. Walioondolewa aibu wampigie Bwana makofi na vigelegele. Unajua hujaelewa. Ungeelewa ungepiga makofi ya kishindo kwa Bwana, ungepiga makofi ya kishindo kwa Bwana. Sikiliza, sikiliza. Wakati huo tuchukue picha ya Waebrania na mataifa waliowatesa. Walijua ni Mungu aliyewatoa katika nchi ya Misri, akawaongoza katika jangwa, akawaleta katika nchi ya ahadi. Mataifa waliowazunguka baada ya watu hawa kuchukuliwa na Waashuru, baada ya kuteswa na maadui zao, wakawa chini ya koloni ya maadui zao. Taifa la Israeli liliharibika, hawakuwa na Mungu wa kweli, hawakuwa na mwelekeo wowote, hawakuwa na torati. Walikaa kama watu wasiokuwa na Mungu, walikaa kama watoto wasiokuwa na baba. Wakalia wakasema, Mungu ametuacha, tunateswa huku Babeli, tunateswa na mataifa, wametawanyika, wamepoteza matumaini. Sikiliza, wakawa watu wa aibu, wakawa watu wa kubezwa, wengine wakawa watumwa, wengine wakawa watu wasiokuwa na maana yoyote katika ulimwengu. Watu wakasema, yuko wapi Mungu wao aliyewatoa katika nchi ya Misri? Yuko wapi Mungu wao aliyewapitisha bahari ya Shamu? Yuko wapi Mungu wao aliyewalisha kwa mana jangwani? Yuko wapi? Wakakaa katika hali ya fedhea. Cheki Nabii Zekaria anasema, furahi binti Sayuni, piga kelele binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja, naye ana wokovu mkononi. Sikiliza, halo, hawakuelewa wakati yuko wapi Masihi atakayekuja kutuokoa. Yesu alipokufa akafufuka, akasema aibu yenu ya kutumikishwa na mataifa mengine, aibu yenu ya kudharauliwa nitaondoa, nitarudisha utaifa wenu katika sura nyingine ya kuwanunua watu wa lugha zote na makabila yote, sio Waebrania peke yao. Sasa nitawachukua makabila yote, nitawafanya taifa moja litakalomtukuza Mungu. Atachukua wa Afrika, atachukua mabara yote, atawajumlisha, watakuwa taifa moja wakimtumikia Mungu aliye hai. Aibu yetu imeondolewa, sasa tuna Mungu aliye hai. Ndio tumaini letu, ndio tegemeo letu. Oh, hebu tikisa mabega namna hii. Aibu yako imeondolewa, aibu imeondolewa. Walioondolewa aibu wapige kelele kwa Yesu.